Malimwengu ni kama simulizi ya kusisimua kutoka katika simulizi ya maktaba ya hadithi, lakini haya ni maisha yetu halisi. Wapi tumetoka, milima, mabonde na changamoto tulizozipitia mpaka kufika hapa. Haya ni Malimwengu.
Jina langu dogo na hizi rangi zetu, alikuwa na asili kama Kiarabu kwa sababu upande wa bibi yangu mimi ni Baniani. Kwa hiyo mtoto alizaliwa akiwa na ubaniani wa bibi yake. Kwa hiyo baada ya kuwa na ubaniani wa bibi yake, kule wa upande wa babangu mimi wakawa hawamtaki. Kwa hiyo kumkataa mamangu kwa maelezo yake, wamemuua yule kwa kutumia njia za kishirikina. Kwa hiyo mwisho wa siku tena mama ikabidi kule atoke akimbilie wapi? Dar es Salaam. Kwa hiyo kipindi wakati anakuja Dar es Salaam alikuja na mimba kwangu mimi.
Okay, maisha ya utotoni yalikuwaje January?
Maisha ya utotoni mimi nimeanza kuongea nikiwa na miaka 10. Yaani ndio naanza kutambua kujua haya maji yanaitwa, huyu anaitwa mama, huyu anaitwa nini, hiki hiki kinaitwa hivi. Yaani nimeanza kuongea nikiwa na miaka 10. Changamoto ambayo nimepitia kipindi wakati niko ndo tayari sasa naanza kujitambua, alafu ni mkubwa ambaye sijui kuongea, ni kitendo ambacho cha kwanza kilikuwa kinaniuma binafsi. Pia nilikuwa ni mtu ambaye sikufanikiwa kwenda shule kutokana na mazingira ya wazazi kugundua huyu mtu mbona hawezi kuongea na umri wake ni mkubwa. Kwa hiyo tukisema tumpeleke shule kwa wakati huu utakuwa ni vigumu. Lakini nashukuru Mungu kadri ya siku zinavyokwenda, kama na miaka 11 hivi ndo pale nikaanza sasa kuongea. Kwa hiyo wazazi wakaniambia, bwana huyu sasa hivi anatakiwa tumpeleke shule. Kwa sababu alikuwa mama anaishi mama na babangu kufikia mwingine. Kwa akasema basi sawa, lakini shule asianze huko. Kipindi hicho tukawa tunaishi Tabata pale. Kwa akasema tumpelekeni Tabata shule moja inaitwa Makuburi. Wakasema tusimpeleke Tabata, huyu tumpeleke Chanika. Kwa akanipeleka Chanika, kulikuwa kwa bibi yangu ambaye sasa hivi ni marehemu. Kwa hiyo kufika kule nikaanza shule ya msingi Kimwani. Kwa hiyo kuna maisha ambayo nimeyapitia katika ile shule kutokana na umri wangu mkubwa, alafu pia nimeanza darasa la kwanza. Pia nikawa najua kuongea, lakini kuna baadhi ya maneno nikawa pia sijui vizuri kuongea kama sasa hivi. Sasa kipindi wakati niko shuleni pale, kuna ugonjwa ambao ukawa umenipata, nikawa sasa najua kuongea, lakini nikawa maandishi yale kuwa mimi nilitoka nikakimbilia kwenye vyoo vya shule. Nilivyoenda kwenye vyoo vya shule, ile shule kabla mimi sijafika kulikuwa kuna watoto wadogo ambao walishapoteaga katika ile shule, na kulikuwa kuna mwalimu mkuu ambaye yeye alifariki kwa ghafla tu, kifo chake kwa ghafla. Kwa hiyo watu wakawa wanasema amekufa, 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 amekufa. Kwa hiyo mimi nilivyopandisha nikawa nimeenda kutoa watu, lakini walikuwa katika mazingira ya kimiskule kipindi kwenye iko choo. Hiyo ilikuwa 2000 kama na 10 hivi. Sasa kipindi wakati nimeenda mimi sijui hapo ndo nimehadisiwa. Kwa hiyo nikawa nimeenda pale nimewatoa wale watu kule chooni. Baada ya kuwatoa wale watu chooni, wakalegeshwa, akapigiwa simu bibi yangu kwa sababu ndio nilikuwa naishi naye. Kwa hiyo bibi yangu akawa amekuja pale. Pia akapigiwa simu na mama yangu.
Okay, hao watoto pamoja na yani jumla ya wote ambao uliwatoa pale chooni ambao unasema walikuwa ni misukulu, walikuwa ni watu wangapi ambao waliweza kutoka hapo chooni mara baada ya kuingia?
Hao walikuwa ni wawili, mmoja alikuwa ni mwanafunzi, mwingine alikuwa ni mwalimu Naye pia alifariki, lakini yeye inavyosadikika alifariki ghafla tu.
ambaye alikuwa amefariki.
Lakini huyu mwalimu, huyu mwanafunzi alirudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani akawa anajisikia vibaya, kujisikia vibaya naye akawa amefariki. Kwa maelezo ya watu, kwa sababu alitoweka kipindi wakati mimi sipo, kabla sijahamia kwenye hiyo shule. Kwa hiyo inavyosadikika kuwa walikuwa wanaumwa tu. Kama huyo mwalimu anasema alikuwa anajisikia vibaya, kujisikia vibaya, mwisho wa siku akaambiwa na wakaaga wanafunzi wale wanafunzi wake na walimu wenzake, bwana mimi naenda nyumbani. Kwa akawa ameelekea nyumbani. Kipindi akati ameelekea nyumbani pia akawa amefariki. Na mtoto pia nao pia ni kifo chake hivyo hivyo. Pia akaaga anaelekea nyumbani, kufika nyumbani fresh na pia Mungu akamchukua. Kwa hiyo watu wakawa wanajua kuwa wale wamekufa tu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi nilienda nikawatoa misukule kwa kipindi wakati nimepandisha. Kwa hiyo mama yangu alivyokuja pale shuleni na mimi ndo nikapata fahamu, ndo nikaambiwa bwana hawa umewatoa wewe, hawa umewatoa wewe. Kwa hiyo wazazi sasa, mama yangu mimi naye ana maruani. Kwa hiyo Mimi nilivyopandisha nikawa sijui sasa jinsi gani ya kuwafanya wale, kwa sababu ndo tayari naambiwa bwana hawa ndo umeweza kuwatoa wewe, sijui msalani kule. Kwa hiyo mimi nikawa ni kitu ambacho sikitambui. Kwa hiyo kilichofanyika sasa, mama yangu naye alivyoniona mimi sasa nikiwa katika hali ile, na yeye akawa amepandisha pia. Kwa hiyo baada ya kupandisha ikabidi tena aongee na nani? Aongee na wale walimu, kuongea na wale walimu akasema wachukueni wapelekeni kwa bibi yake, ambao ni kwa bibi yangu mimi sasa. Kwa hiyo wakachukua wale, tukatoka pale paka kwa bibi. Kupewa kwa bibi wale wadada, yule dada akapewa dawa ambaye alikuwa ni mwalimu, akapewa dawa na huyu bibie huyu naye pia naye akapewa dawa. Lakini mimi ndio ikawa ndo mwanzo wangu wa kwenda shule. Sikufanikiwa tena kwenda shule kwa sababu nikawa tena sasa nguvu sina. Hii miguu ikawa tena imeparalyze, yani 7. Nilivyolanda siku 7 nikaamshwa tu naambiwa tayari ushalala na siku 7. Kwa hiyo sijajua ni siku 7 kweli au ni siku 7 vipi, lakini nilivyolala tu nikaambiwa tayari ushalala siku 7, yani nimeamka siku 7 yake.
Haya ni Malimwengu.
Umegusia January suala la kulala makaburini siku 7. Umeenda haraka sana. Mimi naomba nikurudishe nyuma.
Taje kila dawa. Taje dawa, tutaje pia na kinachotibu. Yaani dawa inatibu nini? Tukawa anatuambia tuweze kutaja kitu kama hiko. Kwa wengi sasa wengine tukawa tunafeli sasa kwa sababu unakuta kwenye dawa 30 tunazikumbuka dawa 3. Kwenye dawa 200 tunazikumbuka dawa 100. Ndio ikawa ndo hivyo, yani ikawa desturi ikawa inaenda hivyo. Kwa hiyo tukikosea anasema kaeni kule, anatupanga mstari, kisha tupanga mstari anatuambia tukae kwenye jua tu, tunaenda juu chini, tunaenda juu chini kama tunapiga pisha. Basi sawa, ikawa ni hali yetu inakwenda kama hivyo.
Haya ni Malimwengu. Mwengu. Mwengu.